E bwana, muziki unazidi kupata wasanii wapya kila kukicha, na this time around tumeshuhudia ongezeko la wadada wengi ambao walikuwa ni mavideo vixen, sasa hivi nao wameingia kufanya muziki. Tushaona kwa Amber Lulu, Gigy Money, lakini vile vile Lulu Diva, na sasa hivi tena Hamisa Mobetto tumeona naye ameingia kwenye muziki, na leo Official Lyyn rasmi, mbali na kwamba kumekuwa na negative comments nyingi sana kumuhusu Official Lyyn. Sijajua ni kwa nini mashabiki wanamjaji kwa upande mwingine wa tofauti, lakini tuongee kimziki zaidi. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco. Mambo vipi mzee?
Yes, kama kawa. Shwari kabisa. Yeah, kama alivyozungumza ndugu yangu hapa Chris Favors, Dope Boy. Mimi waga na kauli moja nasema siku zote mziki umekuwa ni kazi, mziki umekuwa ni ajira na vijana wengi wanaishi kupitia kazi ya mziki. Na leo tumeona Official Lyyn ameita waandishi wa habari na akazungumzia kuhusu kuacha kazi ya video vixen na kuingia katika mziki rasmi. Umeona? Hiyo ni kitu kizuri kama game inaongezeka watu kwa sababu ni maisha, pengine anapata pesa pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama alivyosema Chris, amepata comments nyingi sana hapo negative kwa watu, kwa nini hivyo nini, lakini imekuwa tofauti sana. Na mwanzoni hapa ndugu yangu amezungumzia imekuwa sasa hivi ni kawaida kwa mavideo vixen, tumemwona Hamisa, Amber Lulu, Gigy Money wakiingia katika muziki, lakini hatukuona yani the way, yani kupata maoni tofauti kama haya ambayo anapata Irene. So ni maswali mengi sana ambayo watu wengi tunajiuliza.
Moja ya kitu ambacho mimi najiuliza sana ni kwa nini amekuwa akishambuliwa sana Official Lyyn. Ni kwa nini? Kwa sababu ukisema masuala sijui ya kupiga picha mbaya, tushaona akina Amber Lulu akifanya hivyo, ingawa anakuwa anatukana, lakini sio kwa kiasi ambacho Official Lyyn anatukanwa. Tushaona Gigy Money, Gigy Money ndo mtu ambaye naweza kusema hilo liko wazi, halifichiki. Amekuwa na tabia za kufanya matukio kama hayo, lakini nguvu ya matusi ambayo yanatumika kumtukana Gigy Money ni tofauti na nguvu ya matusi ambayo yanatumika kumshambulia Official Lyyn. Ni kwa nini? Kwamba ni kweli Official Lyyn hana nyota ya kukubalika au tatizo ni nini? Na tuzungumzie upande mwingine wa muziki Esco. Nadhani umesikia wimbo umetoka tangia saa 7 mchana siku ya leo.
Yeah. Nimeusikiliza vizuri tu
Yeah. Na SNS tulikuwa pale wakati anatangaza sijui masuala ya kuhamia kwenye muziki na nini.
mwanzo mpaka mwisho.
Naomba uniambie mtazamo wako. Kwa nini unafikiri Official Lyyn anachukiwa sana? Lakini kingine kwenye muziki, wimbo wake unauonaje?
Okay, nikianza na swali lako la kwanza, kwa nini Official Lyyn anachukiwa sana, kabla ya kuzungumzia mziki wake. Nakumbuka wakati fulani Official Lyyn alionekana kuwa na nyumba kali, magari, na kuna wakati baadhi ya media zilikuwa zinamuhoji, zinamuuliza kwa nini umekuwa na mafanikio makubwa sana.
Hata SNS tulimuuliza vile vile.
Yeah, tulimuuliza. Yeah, so watu wanasema kwamba anadanga, unajua mjini ana shule ambayo inaeleweka, lakini ana mafanikio makubwa, anamiliki magari ya kifahari, nyumba kali. So kumekuwa na maoni mengi sana mtaani kwa watu, kwa nini amekuwa na mafanikio makubwa lakini hana shughuli ambayo inamuingizia pesa za hivyo. Although ni video vixen, lakini imekuwa na maswali hayo mtaani, unajua zile. So mimi kusema kwamba kwa nini labda watu wanamchukia, wanamzungumza vibaya, kwa upande wangu sijaona sababu kubwa sana ya msingi, kwa sababu kuna baadhi crazy ya wasanii au ya watu maarufu wanafanya makubwa kuliko Irene, makubwa sana, wanapost picha za ajabu na vitu kama hivyo, lakini imekuwa tofauti sana the way ambavyo wanamwataki huyu mwanadada. Nikizungumzia katika mziki ambao ameutoa leo, ngoma yake ya Chafu, kuanzia video, production, umeona, mpaka uandishi, ameimba kisasa, umeona, ni nyimbo nzuri, nyimbo nzuri, video kali. Lakini sasa kipindi nilivyohisi kwamba leo ataachia ngoma yake, nilikuwa naomba kuisikiliza hiyo ngoma itakuwa na uzuri kiasi gani, yani utamu wake uko wapi. Nimesikiliza uwezo wake wa Irene, umeona the way anavyoimba, umeona the way anavyoimba katika key, umeona na melody kama hivyo, beat tofauti sana, naweza kusema okay, yani ni level zile zile tu. Umeona Amber Lulu amekuja katika game, tunaona watu wakampokea vizuri. Amekuja Gigy Money kwenye game, watu wamempokea vizuri. Na ukisikiliza ngoma ambayo ameachia leo Irene, umeona ni ngoma kali. Pengine kwangu mimi naweza nikasema vocal iko vizuri, umeona, ukisikiliza unapata burudani. Hamisa amekuja pia hapa, watu wamempokea vizuri na hakuna maoni ambayo aliyapata mabaya kwa watu. So mimi kama mdau ambaye napenda labda sanaa ya muziki, umeona, napenda kufanya muziki kuwa kazi, muziki uwe maisha, uwe maisha, watu waende waishi, umeona, maisha yaende. Mimi na support muziki wake, umeona, na nahisi pia ni bora pia kwa wadau wote ambao wanapenda game yetu ya Bongo Flava Kumpa support Irene. Tuache mapungufu yake, tusiangalie kwamba anaichi, umeona, na mapungufu haya, tuangalie kazi ambayo anafanya. Tusupport kazi ile game ya muziki. Kwa nyumbani utembee hivyo yani.
Safi, Esco ameongea, lakini mimi nafikiri vile vile Official Lyyn ametoa wimbo wake siku ya leo Chafu, na ni wimbo ambao mimi sikutegemea, kwa sababu inawezekana mimi na wewe tulikuwa tunafahamu before kwamba atakuja kutoa wimbo na nini, lakini sikutegemea utakuwa ni wimbo mzuri wenye ubora huu ambao umetolewa, video kali, audio kali, mwandishi Mario kaandika vizuri na yeye vile vile kaimba vizuri.
Kabisa, yeah. Yeah, vizuri.
Of course tushaona Mario kawaandikia wasanii kama Gigy Money naye ambaye alikuwa ni video vixen, lakini naweza kusema Official Lyyn katoa wimbo mmoja, lakini wimbo mmoja umekuwa mkubwa as if kama
Yeah. Alishakuwa msanii before.
tukilinganisha na wasanii, I mean video vixens wengine ambao walianza kuja kwenye muziki, wamefanya tracks kibao, zinakuwa zinafanya vizuri kwenye industry.
Yeah, wengine walianzaga, yeah. Yeah. Yeah.
I think mimi mashabiki wa muziki waache sasa zile chuki binafsi, kwa sababu siamini kama Official Lyyn ni mwovu kuliko wadada wengine wote.
Yeah.
Wapo wadada wapo kwenye game na wanafanya makubwa sana.
Very true mwanangu.
Nimetolea mfano Gigy Money, hayuko perfect, hawezi kusema yuko perfect.
Yeah. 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 Yeah.
Nobody's perfect.
Yeah.
Ushaelewa? So nashangaa the way watu wanavyomuattack sana Official Lyyn.
Wote kina Amber Lulu.
I don't know. Ifika times tujaji kazi. Na nilikuwa surprised kuona Shilole kuna nadhani aliifuta ile post yake.
Yeah.
Kuna siku alikuwa na posti, na nafikiri kuna media alikuwa anamhoji Official Lyyn.
Yeah. Yeah.
Akawa anaongea kwamba mnamhoji huyu ana kazi gani?
Yes.
Kwa nini?
Yeah.
Sasa imagine, yani mpaka media, kwa sababu wasanii wanajisahau, mpaka media imeenda kumfuata mtu kumhoji. Ushaelewa?
Ana kitu.
Tayari washaona nini, ana mashabiki, kuna watu wanataka kufahamu vitu kuhusu yeye.
Yeah. Yeah.
Hakuna media leo, kwa nini media ikutoka kwenda kumhoji mtu ambaye hafahamiki au hana lolote mtaani au hana chochote kile cha kuzungumza ambacho kinaweza kuwa kina impact au kuinfluence kitu kwenye jamii?
Okay.
Ushaelewa?
Okay.
Mtu anaweza kuuliza unaenda kumhoji Official Lyyn, ana impact gani kwenye jamii?
Ana kitu gani? Yeah.
Yeah, of course kuna watu wengine wakiona vile sawa wanasema anadanga, lakini ndio hivyo, mwisho siku anamiliki majumba makali na nini, anaishi maisha mazuri na nini.
Yeah. Yeah.
Leo hii ametoa kazi ni nzuri, tayari ile ana inspire watu wengine ambao walikuwa labda wanaamini haiwezekani, kumbe unaona inawezekana.
Kabisa.
Ushaelewa?
Okay.
Simaanishi kwenye njia ya kudanga, lakini hata kwenye upande huu wa muziki angalia track kali sana ile, video kali kabisa imetoka, ni nyimbo nzuri na iko vizuri.
Yeah. Quality.
So me I think mashabiki sasa waache ule unazi, naweza kusema wa kwanza tu kumtukana mtu labda kwa sababu kuna siku labda alikosea, alifanya hichi na nini.
Yeah. Yes, yeah.
Wanaokosea ni wengi, lakini sidhani kama wanakuwa attacked kama wanavyokuwa attacked Official Lyyn. Esco, tumalizie.
Yeah.
Unamweka kwenye kiwango gani Official Lyyn, Hamisa, Gigy Money, Amber Lulu, Lulu Diva? Hao ni ma video vixens ambao naweza kusema wamekuja na wanafaa kwenye muziki na wanaonekana wako serious. Official Lyyn ndo kaingia leo ka introduce wimbo wake wa kwanza kabisa Chafu.
Yeah.
Unamweka katika level gani?
Mimi namuona mbali na nategemea makubwa kutoka kwake kwa sababu ukisikiliza ngoma yake, ukiangalia ngoma ambayo alitoa labda let's say Gigy Money mwanzoni, alitoa Amber Lulu, hata Hamisa, na hii ambayo ametoa Official Lyyn, ni ngoma kali sana ya Irene. Japokuwa pia hizi pia za mwanzoni ni kali na zilifanya vizuri. Sasa hivi Gigy Money anapiga shows za Wasafi, umeona huyu Amber Lulu amepiga sana mashow, lakini pia nategemea kuona Irene na yeye pia katika level ambayo atafanya muziki vizuri, atapiga show na ngoma yake ni nzuri. So katika level namuona wapi? Namuona mbali na atafanya vizuri zaidi. Yeah, vitu kama hivyo.
Safi. Mtazamaji wa SNS unaweza ukashare hapo kwenye comment, tuambie kama umeutazama wimbo wa Chafu wa Official Lyyn, nadhani unaweza ukawa na kitu cha kusema. So unaweza ukashare na sisi kwenye ukurasa wa comment, lakini vile vile jaribu kulinganisha huo wimbo, ushaelewa, kulinganisha huo wimbo na nyimbo zingine ambazo zimeshakwisha kutoka za ma video vixen.
Nyingine zimesha kutoka, yeah.
Hamisa Mobetto umeona, ambaye vile vile ni mwanamitindo lakini vile vile ashawahi kuwa video vixen, ushaelewa. Amber Lulu, Lulu Diva pamoja na Gigy Money. Tuambie unamuona wapi Official Lyyn? Ni kweli yuko serious? Track unaionaje? Sisi tumeona ni wimbo mkali, wimbo mzuri ambao unahitajika kupewa nafasi kwenye game, ushaelewa.
Yeah.
So kama una chochote kile kuhusiana na hii, share kwenye comment and then itakuwa umetisha zaidi.
Mimi cha kumalizia cha kushauri kimoja kwa fans wote wa mziki wa nyumbani hii ya Bongo Flava. Tusiangalie mapungufu ya mtu, tusupport kazi. Tufanye mziki kuwa kazi, mziki uwe maisha. Tusiangalie mapungufu ya mtu, tusupport kazi. Fresh hivyo tu yani.
Safi, naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco.
Yeah.
Tumeshare kidogo kuhusiana na Official Lyyn pamoja na baadhi ya video vixens wengine ambao wameshakuja kufanya kazi za muziki kwenye game hii ya Bongo Flava.
Yeah.
Maoni yako kitu cha msingi sana, tunategemea kuyaona hapo chini kwenye comments. You already know.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.